Uingereza ni miongoni mwa nchi kadhaa zilizo na vikosi maalum vya kijeshi vinavyohudumu ndani ya Ukraine, kulingana na moja ya nyaraka nyingi zilizovuja mtandaoni. Inathibitisha kile ambacho kimekuwa mada ya uvumi wa kimya kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Faili zilizovuja, baadhi zikiwa na alama ya siri kuu, zinatoa picha ya kina ya vita vya Ukraine, ikiwa ni pamoja na maelezo nyeti ya maandalizi ya Ukraine ya kufanya mashambulizi katika majira ya masika. Serikali ya Marekani inasema inachunguza chanzo cha uvujaji huo. Kwa mujibu wa waraka huo wa tarehe 23 Machi, Uingereza ina kikosi kikubwa zaidi cha vikosi maalum nchini Ukraine vipatavyo 50. Ikifuatiwa na mataifa mengine ya NATO, Latvia 17, Ufaransa 15, Marekani 14 na Uholanzi kimoja. Hata hivyo haisemi vikosi hivyo viko wapi au vinafanya nini. Idadi ya wanajeshi hao maalumu inaweza kuwa ndogo na bila shaka itabadilika. Lakini vikosi maalum kwa asili yao ni bora sana. Uwepo wao nchini Ukraine huenda ukatumiwa na Russia. Kwa mujibu wa sera yake ya kawaida juu ya masuala kama hayo, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza haijatoa maoni yoyote. Lakini katika ujumbe wa Twitter siku ya Jumanne, ilisema uvujaji wa habari za siri umeonyesha kile ilichokiita kiwango kikubwa cha kutokuwa sahihi. Wasomaji wanapaswa kuwa waangalifu kuhusu kuamini madai ambayo yana uwezo wa kueneza habari potofu, ilisema. Haikufafanua au kupendekeza ni hali gani mahususi ilikuwa inarejelea. Hata hivyo maafisa wa Pentagon wamenukuliwa wakisema nyaraka hizo ni za kweli. Hati moja ambayo ilielezea kwa kina idadi ya waliopoteza maisha nchini Ukraine kwa pande zote mbili, ilionekana kuwa imehaririwa. Vikosi maalum vya Uingereza vinaundwa na vitengo kadhaa vya kijeshi vya wasomi vilivyo na maeneo tofauti ya utaalamu na vinachukuliwa kuwa kati ya vikosi vyenye uwezo zaidi duniani. Serikali ya Uingereza ina sera ya kutotoa maoni yoyote kuhusu vikosi vyake maalum, tofauti na nchi nyingine ikiwa ni pamoja na Marekani. Uingereza imekuwa mstari wa mbele kuunga mkono Ukraine na ni mfadhili wa pili kwa ukubwa baada ya Marekani wa msaada wa kijeshi kwa Kiev. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema idara ya sheria imefungua uchunguzi wa jinai na amedhamiria kutafuta chanzo cha uvujaji huo. Tutaendelea kuchunguza na kugeuza kila mwamba hadi tupate chanzo cha jambo hili na ukubwa wake, alisema Lloyd Austin, waziri wa ulinzi wa Marekani.